Of course ni good time, good day, TBT, we call it Slow Back Thursday ya Kinyamwezi kinoma noma. Hii hapa ni Chris Media 24 na Mnyamwezi nimesimama nyuma ya kipaza ili kuhakikisha kwamba sauti ya burudani inakufikia popote pale ulipo. So bana, ninayo A-list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kinoma kwenye mtandao wa YouTube ndani ya wiki nzima. E bana, pale YouTube kwa upande wa Tanzania. So bakia na mimi hapa mpaka baadaye sana ambako nakuwa ni log out napokuwa nakutajia A-list ya wafahamu vizuri. Nafasi ya 10 anaitwa Barnaba Classic baada ya kufanya ngoma na Diamondplatnumz, ngoma inaitwa Salama kwa upande wa audio na video. Of course amekamata nafasi ya 10 kwenye wasanii ambao wanasikilizwa kinoma. Lakini nafasi ya 9 ni mkali Mbosso Khan, nafasi ya 7 D Voice akiwa na Zuchu, of course ameachia ngoma mpya inaitwa Baby Mpya. Nafasi ya 7 inaitwa Jay Melody, of course na yupo kwenye of course wasanii ambao wameweza kutazamwa zaidi kwa mwezi, kwa wiki ndani ya YouTube pale. Nafasi ya 6 mkali anaitwa Jux baada ya kufanya vizuri kinoma pande za Nigeria. This time around yuko na Diamondplatnumz, of course watapatikana London tarehe 13 kuweza kutoa show moja heavy kinoma. Nafasi ya 5 anaitwa Zuchu, lakini nafasi ya 4 ni Diamondplatnumz ambaye of course tumeweza kumuona kwenye maeneo tofauti tofauti ikiwa ni pamoja ngoma na Barnaba, ngoma inaitwa Salama. Nafasi ya 3 ni kutokea pale Bad Nation, namzungumzia Marioo. Of course pia ni wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kinoma baada ya kuonekana kwenye collaboration na Rayvanny, bila kumsahau Harmonize, ngoma inaitwa Pele. Nafasi ya pili ni mkali anaitwa Rayvanny kutokea pale Next Level Music baada ya kuwakutanisha wakali Harmonize pamoja na Marioo kwenye ngoma inaitwa Pele, amekamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza anaitwa Harmonize kutokea pale Konde Gang. Of course ni mmoja wa wasanii wakali kinoma kwenye game yetu ya Bongo Flava baada ya kuweza kuingia of course kwenye hii chart, na Harmonize ameingia kwenye collaboration na msanii anaitwa AY Master, ngoma inaitwa Simuoni, moja ya track kali sana ambayo Harmonize amekuwa ameifanya kwa mwaka huu 2025. So niambie kwenye hii chart tutamani kuona nani anaonekana, nani ambaye anapandisha moja kwa moja kwenye hizi chati za YouTube.